Niliona clip yako ambayo uliposti juzi kati, kidesign kama huko TikTok watu wameshikilia mabango. Ile clip ulikuwa uko bafuni, ukaenda ukashikilia maji yale ukuta ni ya baridi kinoma, ukasema leo sioge na vitu kama hivyo. Sasa kwenye kugeuka nini, ile clip kama imestop hivyo, alafu ulikuwa umevaa pensi lakini ndani ukawa umevaa na boxer na vitu kama hivyo. Kuna kitu comment ndio zikaanza kuja pale kuwa Chatu amevaa urembo ule ambao wanavaga wanawake na nini kiunoni. Niambie kuhusiana na ile ndugu yangu, unavaa ule urembo.
Unajua Watanzania wanapenda sana kureact vitu, yaani hawapendi kuangalia. Basi hata wangezoom. Umeona kwamba comment ni nyingi mpaka sasa hivi, yani comment bado zinaingia. Amevaa sijui ndio tuseme kikuku cha kike cha kiunoni, shanga, amevaa shanga, amevaa shanga, shughuli msima tu. Pensi ambayo nilivaa ni hii, nimekuja na makusudi. Umeona ile sijakuona umereact. Na box ambayo nimevaa nayo hapa nimeivaa. Mimi navaga box mara moja nikimaliza nafua naivaa tena. Lakini imebidi niivae nije nayo. Sio hata kama nimevaa siwezi kuonyesha public. Nafaidisha nani? Kwa sababu sasa hivi kaangalia nchi yetu inapinga sana hicho kitu. Kwa hiyo ukionekana hapo wewe ni most wanted. Kwamba kitu unachokifanya wanategemea kwamba Chatu atasema nini? Sifikiri serikali ni wajinga, wafuatilia, wanafuatilia na wameona kwamba anasikiliza yeye anasema nini? Ni kweli au sio kweli? Usikuje hata wenyewe kwa wanabishana. Kuna wengine wanasema ile shanga, wengine ile box, ile sitaamini vipi? Nitamani mimi nichukue video usiku ule, ngoja kwanza nitulie. Sije nikaonekana najitetea hapa mambo yakawa mengi, niwaache. Unaona, kwa hiyo ukija huku comment TikTok wanalalamika umevaa hivyo, ukija huku Instagram watu wanakutukana kwamba mimi nakuwa unfollow, siwezi kufanya hivyo. Mimi siwezi kufollow mtu na unakuwa namna gani vipi? Unaona? Ile video kwanza alirekodi Mr. Mwanya. Kwa hiyo Mr. Mwanya pia anataka washahidi akasema kwamba ile aliyovaa sio au ndio. Kwa sababu yeye ndo alirekodi ile video. Oh, mwanangu ni shoot hii hapa, nitafunga, nitaoga kesho. So nitafunga. Ile nisema nitaoga kesho. Unaona? Kwa hiyo nikutane mimi nikaipause pap, nikatia ile sound yako ya kicheko hivyo. Ile sasa kwenye kiuno pale ile ilivyokaa wakasema ndio. Mimi nikaambia jamani, kuna shanga gani ambayo inaweza kukaa mtu kamfiti vile, yani kama ndio size kiuno na kile kitambi, yani nakaje vile. Sio, umeelewa? Ila watu bado mpaka sasa hivi kwamba watu waamini. Ukija kwenye comment hapa muda huu saa 12 watu bado wanakuambia shanga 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 shanga.
Sasa ungetupostia ile boxer tuione.
Boxer ipo hata hapa nimevaa, hata hapa ukitaka kuiona naweza nikafungua ukaiona.
Jamani, tuione au tusiione?
Simuona, kwa hiyo ni boxer ile ilivyokaa ile nani yake elastiki yake ya juu imeonekana kama shanga, ila sio hicho kitu. Umeona, mimi siwezi kufanya hivyo vitu rafiki yangu. Maana kama nikivaa siwezi kuonyesha public. Ile ikitokea deal imekuja deal na hela, vaa tutangazie. Tunavaa kwa sababu ni hela imekuja. Mtu anataka afanye biashara. Huwezi kuvaa kitu ambacho hakikupi wewe faida. Yaani huwezi kufanya kitu ambacho hakikupi wewe faida. Kila
Unaweza kuvaa bra kama ikitokea brand inataka uwatangazie.
bra juu ina hela, navaa, si inanipa hela. Nachukua hela navaa, si natangaza. Nikimaliza hivyo, kwa sababu ukweli naujua mimi na ukweli unajua wanawake ambao mimi nimekutana nao kwamba yule sio mwenzetu au yule mwenzetu. Umeona? Kwa hiyo wanawake ambao nimekutana nao mimi wao wanaelewa. Na mimi sio mjinga kuandika ile nyimbo siku hizi inaitwa Baba. Unaona kila kitu kinafanya kina maana. Ndio maana nikakaa nikatunga ile nyimbo nikaichapa. Umeona?
Yule ni mwanao kweli?
Yule sio mwanangu, yule ni dogo tu. Ni jirani yangu, rafiki yangu.
Ila una mtoto.
Natarajia kupata mtoto. Kwa hiyo nikamwandikia mwanamke hiyo nyimbo hivi, kwa nifanya remix lakini vile na ujumbe. Kwa hiyo natarajia hivyo, sijui mwezi wangapi, sijui vitu sivielewi. Kwa official tutaona sisi kama wao, tutaposti mkono, tutaposti vinywele, kichwa, vimiguu. Tutaendelea humo. Kwa hiyo mambo yakiwa fresh, Mungu atajali, amina.
Hujawahi kufikiria kudate na mtu maarufu star labda?
Hamna mtu asiyependa hicho kitu baba. Wewe atakuwa hana akili. Usidate na mtu maarufu utakuwa una akili rafiki yangu. Kwa nini yani? Yaani kwanza wazuri wanavutia, yani kuna wanawake uangalia hivi unatamani, unawish ukimwangalia rafiki yako ambaye anadate naye unasema da, rafiki yangu anapata bure sana na enjoy sana. Unajua kuna mwanamke ukimwangalia hivi mwenye roho unasema da, aishi mimi ndo ningekuwa yule pale. Lakini siwezi kutaja.
Tuambie kwanza kama yupi ambaye alikuwa anasema da bana ningepata nafasi pale.
Niache ndugu yangu, sitagombana na marafiki zangu.
Kuna mzee mmoja aliulizwa akasema mimi Wemasepetu bwana.
Wemasepetu ndio tunamtamani, lakini ndio kashaka kwa ozu, tuwezi kusema namtamani tena. Wapo rafiki yangu, mimi sio mmoja huyo watatu wapo. Ile siwezi kutaja, nitagombana na marafiki zangu, niache kidogo. Ila siku nita mention bwana, nitapost pale top 5 wanawake ambao nawakubali. Nitaandika pale. Umeona, siogopi, nitaandika tu papo hivyo. Nitatembea huko. Mimi sasa hivi hapa siwezi kuwataja, ngoja nimezee kwanza, mama mtoto sijakasirika huko, akaona interview akaanza kwa hiyo si unajua wanawake tena akaanza kusingizia natoa mimba, sio kweli.
Hivi ngoja tumwache ajifungue, akijifungua tunaweka pale. Ataishi huko.
Basi sawa, mimi ningetaka unitajie listi ya wasichana wa kike ambao wanafanya vizuri na unapenda kile ambacho wanakifanya kibongo bongo.
Kwenye nini sasa?
Okay, kwenye uigizaji labda, lakini pia kwenye uimbaji unaweza ukawachanganya.
Kwenye uimbaji. Okay, kwenye uimbaji kuna dada yetu Zuchu anafanya vizuri. Angela anafanya vizuri. Nandy anafanya vizuri, Yami anafanya vizuri, Maua Sama anafanya vizuri, Mimi Mazi anafanya vizuri, kuna kina Tina Rogat anafanya vizuri, kuna kina Binti Suzi anafanya vizuri, kuna Zaiki Jenonga anafanya vizuri. So wadada wako wengi sana wanafanya vizuri.
Tufanye kama hiyo ndo listi ya wale wadada ambao wamesema watamani kudate nao. Tumemaliza.
Jifanya akili nyingi. Sawa, umenipata lakini hujanipata.
Okay. Basi sawa. La kumalizia lolote kwa Watanzania ambao wanakutazama, ambao wamekusupport, wanakusupport kwa kile ambacho unakifanya.
Tanzania nawapenda sana, nashukuru kwa support yenu, endeleeni kunisupport na msikae humo kwa watu ambao wakijenga kwenye comment, msikae na hizo comment. Tafuteni mimi mwenyewe niulizeni, je, nafanya hicho kitu kweli au sifanyi? Hivyo sijitetei, no, ila naongea ukweli kwamba mtafute sometimes mkiona kitu sio tu mna panic. Fuatilieni kwanza background ya huyu mtu, je, ni kweli huyu mtu yupo kwenye hicho kitu anafanya au hafanyi? Mngekuwa anafanya mngejua, havijifichi. Wangapi wanafanya na mnaona. So naomba muendelee kunisupport na nitaendelea kuwapa vitu vizuri kila siku. Ubunifu mpya unakuja, yani sichoki. Kwa hiyo kila siku nitaendelea kufikiria vitu vizuri, kuwapa vitu vingi na vingi na vingi zaidi. Nawapenda sana mwanenu hapa CHATUMANDOTA, kijana wenu. Asanteni sana.
Okay. Umeongea vizuri sana, lakini kabla sijakuacha naomba umalizie na hili. Hivi nataka kutajia jina la mwanadada mrembo maarufu, alafu umdescribe vile ambavyo unamfahamu. Lakini pia kama kuna unaweza kuongelea pia na mahusiano yake sasa hivi. Paula. Kuna chochote ambacho kimekliki kwenye kichwa chako baada ya kutaja jina hili?
Sasa niseme, si ni kutafuta ugali au namna gani vipi au hulka, ila anachokifanya yeye anajua kinampa faida gani. Anachokifanya kwake kina maana. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu ambacho kwake hakina maana wala kina faida. Anachokifanya kwake kina faida, anajua na kina maana. Ndio hiyo njia ya kutafuta ugali, kwa sababu as long, yani maisha lazima yaendelee. Unaona watu lazima wavae, wabadilishe simu, waendeshe magari, wapande ndege. So Paula anachokifanya ni yeye na familia yake, anajua kina faida gani, kwa sababu kingekuwa kibaya wangekuwa wanamkataza. Ila ni kizuri, ndio maana wanaacha aendelee kufanya hivyo. Na hamuingilii, maana yake hampangii, kwa sababu kashakuwa mtu mzima ana zaidi ya miaka 18, 19. Kwa hiyo ni maisha yake ya ndugu yangu, sisi wengine tuendelee kuiangalia tu hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, umeongea kama kweli baba mtarajiwa. Umeongea kwa nani fulani hivi, tumwache bwana, unajua yeye.
Amna yeye sasa anaingia kwenye ubaba, kwa hiyo nachukua chukua mazoezi kidogo hivyo, nijue nafanyaje. Kwa hiyo muda mwingine mwana ukimwona anaenda hivi lazima umchukue umweke, mama acha ujinga, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kama baba basi mimi nimemaliza.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia nikuombee tu mambo endelee kuwa mazuri, kazi endelee kutoboa na vitu kama hivyo mzee wangu.
Mimi na ndugu yangu nashukuru sana, Mungu akubariki sana, asante kwa interview. Najua Watanzania sasa wataelewa na watakaa kidogo, pressure itashuka. Yeah, atakaa umwa vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.